Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Shirikisho la sanaa leo mambo yamefaa, tunasema wawa, shughuli imeshakuwa, twamshukuru Kahari, shughuli ipo vizuri, hadi sisi washairi tumeweza hudhuria.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinakuzingatia mastaa tofauti na tunakuletea na tunakusogezea. Niko na dada yangu hapa, atajieleza jina lake kwa ufasaha na sanaa yake kwa jumla. Habari yako?
Salamu, alhamdulillah. Jina langu Maimuna Hashim Ali, ni mshairi, natokea Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar, lakini ni katibu mkuu wa Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar.
Bwana Karaka, story yako kwa ufupi, umeanzia wapi na mpaka sasa faida zenu za kimitandao hizi na mashairi yenu kwa ujumla?
Haya. Sisi Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar, chama hakijaanza leo, tupo zamani tangu mwaka 1996 ndo kilikuwepo hicho chama, na waanzilishi wa mwanzo wa vyama ambao sasa hivi ndo wapo kama walezi wetu. Kwa hiyo wao walikisajili hichi chama wakakizindua katika skuli ya Haile Selassie pale kwa wakati huo, lakini chama kikaa kinaendelesha harakati zake maeneo ya Kikwajuni Wales pale, lakini harakati hizi na hizi baadaye katokea chama kidogo kwa sababu ya mambo yaliyomo ndani ya vyama kidogo kipo chini, lakini baadaye kikarudi tena ambapo sisi tukachaguliwa kwa ridhaa za washairi waliopo Zanzibar, Unguja na Pemba, tukaendesha chama. Kwa hiyo sasa hivi sisi ndio viongozi ambao tunaendesha Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar CHAKUWAZA.
Wewe ni mtunzi wa mashairi na ni msomaji wa mashairi. Sawa. Historia yako tumepata kwa ufupi na tunataka kujua pia na historia yako ilipoanza, ulikuwa na role model gani ama mtu gani ambao unamfuatilia mpaka ukawa naye mtunzi wa mashairi?
Mimi kwanza sanaa ya ushairi hata sikuwa nawajua watunzi, lakini baada ya kuwa skuli kule tunasoma ushairi, baadaye tulipofika form 4 tunasoma vile vitabu vya ushairi ndo nikanajua nini ushairi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa na fani ya kughani. So sana, lakini nilikuwa na ghani, lakini hata sikujua kama haya ndo ghani, sijui ndo fani gani, yani nikighani kwa sababu nilikuwa na uwezo tu wa kughani. Lakini baada ya kuanza kusoma ule ushairi pale skuli na kuanza kusoma yale mashairi, nikajua sasa kuna watunzi, nikawabaini watunzi akina Haji Gora, akina marehemu Hamed Seif Khatibu, nikayaona kazi zao. Sasa na baada ya kupata ile elimu kidogo, shairi kama hivi linatungwa hivi linatungwa hivi, na mimi nikaona kumbe hii fani naiweza. Kwa hiyo nikaamua kuzamia, lakini katika kuzama kipindi hicho huko mwanafunzi sikuwa natunga sana. Si sana, nilikuwa kama beti mbili tatu madrasa vile tunataka kutunga kasida, pengine naingiza na mimi maneno yangu mawili matatu, basi nikaenda hivyo. Lakini baada ya kufika chuo kikuu Sumait University pale, kwa hiyo pale kuna kipindi hicho kulikuwa kuna chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki ambacho mlezi wetu alikuwa ni sasa hivi ni mkurugenzi shirika la maktaba Bi Ulfat Abdulaziz. Kwa hiyo pale akatushajihisha kujiunga, kuingia wanafunzi wa Kiswahili katika kile chama. Kwa hiyo sisi ambao tayari tulikuwa tuna idea ile ya kutunga, tukawa tunahamasishwa tutunge. Kwa hiyo pale mimi ndo nikainukia zaidi sasa, nikaanza kutunga rasmi, kuingiza katika tasnia hii. Na ukienda Sumait University utakuta yako mashairi, kitabu kinaitwa Malenga ya Sumait. Basi utakuta Maimuna Hashim Maalim yako mashairi yangu pale ambayo nimeweka. Lakini nikaendelea pale Sumait University, baada ya kutoka sasa kuja nimemaliza chuo kuingia mitaani, ndo nikakumbana na hawa jamaa wanaitwa CHAKUWAZA, Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar. Kwa hiyo nikashawishiwa niingie katika hichi chama. Nikaingia, na baada ya kuingia napata baadhi ya maelekezo, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kuna mashairi yangu sasa nikaa napeleka katika redio mbalimbali ambazo zinarusha mashairi, lakini wakanifahamisha nitengeneze YouTube channel niweke mashairi yangu. Sasa baada ya kuwa mashairi yangu yanasikika na ile hadhira ikawa inanikubali sasa, na mimi ile hamu ya kutunga kila siku ikawa Inaongezeka. Na sasa hivi nashukuru natunga kazi mbalimbali, nyingine na zinasomwa katika mikutano ya hadhara, katika shughuli za kitaifa natunga, nashukuru sihaba.
Kuna mashairi ya aina mbili na mashairi ni ya kimapokeo na mamboleo. Unaogelea katika upande gani katika mashairi haya?
Mimi naogelea katika bahari zote mbili. Wakati mwingine natunga mashairi ya kimapokeo, lakini wakati mwingine natunga mashairi ya kimamboleo, lakini zaidi na zaidi sana mashairi yangu ukiyachunguza utakuta nafuata mtindo wa kimamboleo. Kimapokeo sana kwenye tenzi hizi za shughulini, kwa sababu kuna maneno mengine lazima uyatumie vile vile. Kwa hiyo ukisema lazima nifuate labda urari wa vina na mizani, utakuta lile neno nalitoa katika hadhi yake. Kwa hiyo wakati mwingine nakulazimika utumie mfumo wa mamboleo.
Mtu ambaye anataka kufahamishwa na kujua utaratibu wenu, labda mnapatikana vipi katika namba zenu za simu?
Sawa. Kwanza tunawakaribisha nyote ambaye ni mpenzi wa mashairi au ni mshairi ana kipaji anataka kuendelezwa kama kilivyo chama chetu, inaitwa chama cha kuendeleza. Tulikuwa nao wingi, wamekuja wajue hata kutunga beti moja, lakini sasa hivi ni watunzi wazuri. Maanake kuna mafunzo ambayo tunawapa mtu mmoja mmoja, wakati mwingine kwa vikundi tunawafahamisha, lakini tunawapa mashairi katunge, alafu analeta tunamsawazisha, hapa pita hivi, hapa pita hivi. Kwa hiyo akipata kama mara mbili tatu, unamkuta sasa anaweza kujiongoza. Lakini so anotaka kutunga, hata waghani sisi tunachukua, kwa sababu tunapotunga saa nyingine kazi zetu tunapeleka katika mashughuli humo watu wanaghani. Kwa hiyo wakati mwingine na waghani pia tunawahitaji, kwa sababu na wao ile ni fani, na pia tunawaita washairi kwa sababu ni waghani, washairi wa kughani. Kwa hiyo na wao pale tunawafundisha jinsi kazi zinavyoghaniwa kulingana na asili ya kazi yenyewe, hii tumia hivi hivi, fanye hivi. Kwa hiyo sisi tunapatikana Kwerekwe, ukituhitaji Kwerekwe pale, ukija Baraza la Sanaa ukiulizia nina shida ya washairi, utaambiwa shairi wanapatikana mule au wale pale pale utatupata. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukachukua namba ya katibu ambaye ndo ni mimi, kwa ukihitaji maelezo zaidi. Namba yangu ya simu ni 0778 0778 69 65 65 69 65 65 Zantel ya 8. Utanipigia, nitakuelekeza. Kuna taratibu ambazo unatakiwa uzifuate. Kwa hiyo utazifuata hizo taratibu, kwa kuchukua fomu, kuomba wanachama na mambo mengine utayaona humo kwenye fomu. Facebook tutafute Chakuwaza Zanzibar utatupata. Instagram pia utatupata kupitia Chakuwaza Zanzibar, lakini ukiingia YouTube andika Ladha ya Vina utaona kazi zetu zinapatikana hapo.
Shukrani sana, shukrani. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma kamera Mahmud. Asanteni sana pia.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.